Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba na nimekuwa nikizungumza mambo mengi sana ambayo ninayaona katika ulimwengu wa roho. Ikiwa wewe ni mtu wa ulimwengu wa roho, basi utakuwa unajua ni nini ambacho sasa hivi Mungu anataka kukitenda katika nchi ya Tanzania. Labda tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ya kwamba vita havina budi kuja. Vita ni lazima vipiganwe. Vita ni lazima vipiganwe. Kila taifa ambalo lilikuwa linaelekea katika ukombozi, lilikuwa linaelekea katika uhuru wake, kulikuwa kuna aina ya vita fulani ambayo ni lazima watu waweze kupigana. Na hiyo vita, kumbuka kabisa kwamba maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme za mamlaka ya wakuu wa giza wa anga. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba vita ambayo tunatakiwa tupigane sisi kama Watanzania si vita ambayo tunatakiwa tupigane kwa kutumia mwili, bali tunatakiwa tupigane vita hii kwa kutumia maombi. Yaani tuwe ni watu wa kuomba sana. Na ndio maana ukisoma katika ile Isaya maandiko yanasema, enyi walinzi msikae kimya wala msifanye yeye akae kimya mpaka atakapoimarisha boma lake, atakapoimarisha mji wake. Na maandiko mahali pengine anasema Mungu alitazama toka mbinguni ya kwamba ni nani atamtazama ili aweze kusimama mbele yake, lakini Mungu hakuweza kumuona huyo mtu ambaye ataimarisha ngome na kuusimamisha ufalme wake hapa duniani. Lakini kitu kingine ambacho nataka tu nikwambie kitu kimoja, unabii wa leo ni very sensitive, ni very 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 sensitive. Kwa sababu gani? Nina uhakika na hichi kitu ambacho nimeenda kukuambia na naenda kukizungumza. Mungu amenithibitishia ya kwamba Jumapili itakuwa ni siku ambayo watu wa kanisa la Ufufuo na Uzima watasali hapo. Jumapili ni siku ambayo watu wa kanisa la Ufufuo na Uzima watasali hapo. Kwa sababu gani? Mungu amenihakikishia hili, lakini kitu kingine ambacho nimeweza kukiona, bila shaka kwenye skrini yako unakiona kidude fulani ambacho kama kinatoa mwanga. Nilipokuwa katika maono, Mungu alinionyesha kitu kama hicho ambacho unakiona hapo. Na kuna watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuweza kukizima hicho kidude, na wengine walikuwa wanafanya kazi ya kukilinda ili kisizime. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, ni nini maana ya maono haya ambayo ananionyesha? Mungu Roho Mtakatifu akaniambia kuna wale ambao wanafanya kazi ya kukilinda kile kidude ili kiweze kuwaka, ili kisizime. Lakini kuna wale watu wengine ambao wanapuliza ili kiweze kuzima. Mungu akaniambia hawa wanaozima ni watu ambao wapo tofauti na yale mapenzi yangu. Yaani ni wale ambao wanafikiri kwamba akili zao, ujanja wao, maneno yao yanaweza yakawashawishi watu waweze kuwachagua katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Na wale ambao wanalinda ni kwamba wanalinda maslahi ya Mungu. Ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo wanaongelea kuhusu haki, wanaongelea kuhusu utawala bora, wanaongelea kuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwaje hapa duniani. Na ndo wale ambao wanakilinda kile kidude ili kisiweze kuzima. Mungu Roho Mtakatifu akaniambia hichi kinachowaka ni huyu mtumishi wangu ambaye baadaye nitakwambia ni mtumishi gani huyu ambaye Mungu amemkusudia awake, aweze kuwekwa kama nuru katikati ya hapa Tanzania ambapo pana giza nene sana. Nitakwambia baadaye, tafadhali usikae mbali.